Kwa jina naitwa Jebson Paul. Karibu katika channel hapa Jebson Paul TV. Na leo nataka tuzungumzie mambo ambayo au vitu au faida inayotokana na kutembea kwa miguu. Watu wamekuwa wavivu hapa na pale tu, wanapanda gari hapa na pale tu. Wamekuwa hivyo wanafanya kudhoofisha mwili, lakini kuna faida ya kutembea ambayo itokanayo na kutembea. Leo tutakwenda kuziona faida nyingi sana ambazo zinatokana na kutembea. Tukianza kabisa, kwanza kabisa, maendeleo ya sayansi na teknolojia yamebadili mfumo wa maisha ya watu pamoja na kuathiri afya zao kwa kiasi kikubwa. Hivi leo watu wanatumia vyombo mbalimbali vya usafiri kwenda katika kila eneo kama nilivyosema. Kwa hakika kutembea kwa miguu kuna manufaa mengi sana kwa ajili ya afya ya mwili, uchumi na biashara yako ya kijamii. Ikiwa unapenda kuwa bora na mwenye tija zaidi katika nyanja zote, basi fahamu faida za kutembea kwa miguu. Kwanza kabisa ukabili maradhi ya moyo kwa kuhamasisha mzunguko mzuri. Ukabili maradhi ya moyo kwa kuhamasisha mzunguko mzuri wa damu. Kuimarisha mifupa, kuondoa au kupunguza hatari za kupata kiharusi. Husaidia kupunguza uzito, kuzuia saratani ya tumbo pana, kukuwezesha kupata vitamini D kutoka kwenye jua, hutusaidia kuboresha usawa wa mwili wako, yani balance ile, kwa Kiingereza wanaita regulation. Ukabili maradhi ya kisukari, unapotembea unafanya mazoezi yanayoleta uwiano na urefu na uzito, kwa Kiingereza wanaita BMI, jambo litakalo kukinga na aina pili ya kisukari, ambazo aina hizi huwa ni mbili, kuna diabetes mellitus na insipidus mellitus. Jambo lingine ambalo inakusaidia ni ukabili shinikizo la damu, kuondoa msongo wa mawazo, kuongeza utayari, kukufanya ujifunze mambo mbalimbali kwa kuona, kukuokolea gharama za nauli au mafuta, ikiwemo ni faida moja ambayo unaweza kuichukulia hivi hivi, lakini inakusaidia kukuokolea nauli yako, kuimarisha misuli, kusaidia mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri pale unapotembea, kuwezesha kinga mwili kujimarisha na kujijenga kutokana na kwa sababu kuwa tembea ni aina ya zoezi, kuboresha uwezo wa kumbukumbu, kujenga mahusiano ya kijamii unapotembea, huku utakutana na watu mbalimbali, kuzuia kuzeeka. Utafiti uliofanyika ulibaini kuwa watu wanaotembea umbali mrefu huishi zaidi, huweka katika hali nzuri, yani inamaanisha mood, hukusaidia kulala vizuri. Kumbuka mazoezi ni chanzo cha usingizi mzuri. Kuboresha afya ya uzazi hasa kwa wanaume. Kutembea kama zoezi ni njia ya kuwapa wanaume nguvu katika afya ya uzazi. Kuzuia kuharibika kwa mimba. Mazoezi ni muhimu sana kwa maana mjamzito kwa ajili ya afya yake ya mtoto. Hivyo zoezi rahisi na jepesi kwake ni kutembea. Kuboresha muonekano wa mwili. Mazoezi ni njia mojawapo ya kufanya mwili wako uonekane katika umbo zuri. Hivyo kutembea kama aina mojawapo ya zoezi unaweza kusaidia sana. Naamini umeona jinsi ambavyo kutembea kwa miguu kuna manufaa makubwa sana kwenye uchumi na hata mahusiano ya kijamii. Inashauriwa kuhakikisha unatembea kwa miguu angalau dakika 30 kila siku kwa njia hii ili utapata manufaa mengi kama nilivyosema au kama yalivyotajwa mwanzo kabisa kama tulikuwa pamoja. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Jebson Paul na hii ndio channel yangu, unaweza kufuatilia na ukapata video nyingi na kujifunza mambo mengi ambayo ulikuwa huyafahamu. Mojawapo ni kama hayo faida za kutembea. Mimi naitwa Jebson Paul. Asante.